Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo imetuwezesha tena katika siku ya leo kuingia hekaluni mwake kwa ajili ya kumwabudu na kumtukuza Mungu aliye hai, lakini pia kuweza kusikia na kufahamu mapenzi ya Mungu ni nini kwetu siku ya leo. Somo litakalo tuongoza siku ya leo linasema UPEKEE WA YESU KRISTO. UPEKEE WA YESU KRISTO. Andiko letu la msingi ni kutoka waraka kwa Ibrania sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na upendo wako kwetu sisi wanadamu. Tangu ulipomuumba mwanadamu na kumweka katika bustani ya Edeni, Mungu hukuacha kumpatia maelekezo ili aweze kufanikiwa katika maisha yake. Mungu mwema, tunakushukuru pia kwa ajili yetu, kizazi baada ya kizazi hukutupungukia. Umekuwa ukitupatia maelekezo yatakayotufanya tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya wakati mwingine tena umetupatia wakati muhimu sana wa kuweza kuelewa unatuelekeza nini siku ya leo. Mungu mwema, tunahitaji Roho wako Mtakatifu msaidizi uliyetupa, awezaye kutufundisha na kututia katika kweli yako, na kweli yako ikitufungua na kutuweka huru. Roho wako Mtakatifu atuongoze kuelewa kila unachokikusudia katika maisha yetu, na zaidi sana Roho wako Mtakatifu atusaidie kuweza kutendea kazi yale yote unayotuelekeza, ili wewe Mungu uendelee kutukuzwa katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Tunaweza kukaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maelekezo yote ya Mungu yaliyotolewa na yanayotolewa kupitia neno lake, tunaona kuwa yana nguvu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Somo lililopita tuliweza kujifunza na kuona nguvu iliyopo katika maelekezo ya Mungu.
Na hiyo nguvu tunayoizungumzia ni kwa sababu maelekezo ya Mungu yanapotolewa, kama Yesu alivyosema kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe, hata yote yatimie. Na kwenye ile Mathayo 4:4 Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo tunaona nguvu iliyopo katika maelekezo ya Mungu. Na maelekezo ya Mungu yanapotolewa, kuna uchaguzi wa aina mbili. Uchaguzi wa kwanza ni pale unaposikiliza yale maelekezo, unapoyashika na unapotii na kuyatendea kazi kwa gharama yoyote ile. Haleluya! Huo ndio uchaguzi wa kwanza. Na huo uchaguzi wa kwanza unapokuwa umefanikiwa, tunasema huyu mtu ameweza kutii, amekuwa na utii ule wa kibibilia. Na utii siku zote unakupeleka kwenye ushindi. Utii siku zote unakupeleka kwenye baraka. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukisoma kwenye Mathayo 7:24-25, Yesu anaonyesha kinachotokea baada ya watu kusikia neno la Mungu au kupokea maelekezo ya Mungu. Na mfano wa kwanza ambao Yesu anautoa ni kwa mtu yule ambaye amechagua kutii maelekezo ya Mungu. Kwenye ile Mathayo 7:24-25 tunasoma hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utii wa maelekezo unaonyesha ushindi hata pale dhoruba na majaribu ya kila namna yanapotokea, lakini mtu anakuwa salama kwa sababu ya kutii na kufuata maelekezo ya Mungu. Lakini uchaguzi wa pili ambao tunasema ni uasi unaopelekea kushindwa, ule mstari wa 26 na 27 anasema hivi: na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Uamuzi mwingine mtu anaweza kufanya baada ya kusikia neno la Mungu ni kutotendea kazi kile alichoelekezwa. Tunasema ni uasi, na uasi wakati wote unampelekea mtu kwenye anguko. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Na kitu tu cha kuelewa, nimesema maelekezo haya ya kila wakati huwa yanafuatiwa na tukio kubwa. Yaani unapoelekezwa neno la Mungu, Mungu anapokuambia hasemi tu bure bure. Neno lake haliwezi kupita. Kwa hiyo Mungu anaposema anajua kuna tukio litakalotokea, utakapotii utapata ushindi, utaendelea kusimama kwenye mwamba. Lakini pale utakaposhindwa kutii, utakapokuwa umeasi, umefanya kinyume na yale maagizo ambayo Mungu amekupatia, kutakuwa na anguko kama ilivyotokea kwa Adam na Hawa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maelekezo yote haya yanakuwa na ahadi. Yanakuwa na ahadi. Na ahadi lazima itimie. Sawa? Kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili anaonyesha ahadi ya baraka ambayo Mungu ameahidi. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anaendelea kuelezea pale baraka ambazo zinaweza zikakupata. Lakini kinyume chake sasa, kwenye ule mstari wa 15 anasema lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokuja laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, mashambani. Anaonyesha, ukiendelea hapo anaendelea kuonyesha maeneo tofauti tofauti ya laana yatakayoweza kupata mtu kwa sababu ya kutofuata maelekezo. Kwa hiyo hapo tunaona japo kuna mambo mawili hapo, kuna baraka na laana, lakini sababu au lengo la Mungu kumpatia maelekezo mwanadamu, lengo lake sio aangukie kwenye laana, bali lengo lake ni kwamba aweze kubarikiwa. Na ndio maana hii sura ya 28 inaanza na baraka, haianzi na laana. Laana yani ni kitu kingine ambacho kimekuja baada ya mwanadamu kushindwa kutii, au pale mwanadamu atakapofanya moyo wake kuwa mgumu. Lakini sio makusudi ya Mungu. Najua Yesu aliulizwa swali kuhusiana na mambo ya ndoa, juu ya uhalali wa kumwacha mke kwa sababu yoyote ile. Yesu akawa amejibu kwamba sio vema mtu kumwacha mke wake kwa sababu yoyote ile. Akasema isipokuwa kwa sababu ya nini? Ya uasherati. Ina maana Yesu alishaona haya mambo ya ukimwi kabla, alishayaona. Ndio maana anasema isipokuwa kwa sababu ya uasherati. Sababu kama mtu ni muasherati alafu wewe unajilinda na kujitunza, ataenda kubeba huko ukimwi akuletee. Na kama unavyojua ukimwi unaua. Japo siku hizi kuna dawa za kuongeza nini, za kurefusha maisha, lakini sasa ni shida tu. Mungu atusaidie sana.
Haleluya. Amen. Wakamuuliza swali B au swali la nyongeza. Wakamwambia ilikuwaje sasa Musa alitoa ruhusa ya talaka? Akasema tangu mwanzo haikuwa hivyo, isipokuwa kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu. Yaani ule ugumu wa mioyo ya watu ndio ulimlazimisha Musa atoe kibali cha talaka. Na ndivyo ilivyo hata sasa hivi. Wewe unafikiri kunapokuwa na migogoro ya ndoa, unafikiri utaenda tu kwa hakimu aandike tu kwamba haya kirahisi hivi? Unataka kumwacha, yani ufike tu pale useme mimi nataka kumwacha huyu kwa sababu moja mbili tatu. Akwambia haya, hii nani, utaratibu ni huu, andikeni talaka hapa, mwachane. Ndio inakuwa rahisi hivyo? Haiwi rahisi hivyo. Yaani mpaka tunafika kwenye hiyo hatua, kuna juhudi za makusudi zimefanyika. Sababu hata hakimu anafahamu kuna watu wanaoweza kumsaidia hiyo ndoa iweze kusimama. Atauliza, je, kama ni Mkristo, atauliza, je, haya matatizo yenu mmeyasuluhisha huko kanisani? Anaweza akasema ya tumeshasuluhisha lakini imeshindikana, ndio maana nimekuja huko. Lakini bado huyo mlalamikaji atarudishwa. Kanisa sasa ambalo ni sawa na Musa, kama limeshasuluhisha vya kutosha, na inawezekana mmoja kati ya hao wanandoa ndio mwenye matatizo, kanisa ili kumnusuru yule mwingine linaandika barua kwa hakimu kwamba kwa kweli kuna ugumu wa moyo. Kwa hiyo kwa sababu kuna ugumu wa moyo, mimi kama mchungaji, kwa sababu hakimu wewe umeniletea hili swala nisuluhishe kiroho, lakini kunapokuwa na ugumu wa moyo sina namna. Kama Musa alikosa namna, basi hata mimi sina namna. Kwa hiyo njia tu inayofaa ni hao watu kutenganishwa. Lakini kuna wachungaji ambao wanasema, kuna wachungaji ambao wanang'ang'ana. Mtu anakuja anaeleza ndoa iko kwenye matatizo makubwa, inatishia usalama wa upande mmoja, pengine mtu anaweza hata akauawa, akahatarisha maisha yake, lakini kuna wachungaji wanashikilia alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini tunaona tayari Yesu alishatoa maelekezo kwamba ndoa inaweza ikavunjika pale mtu anapokuwa na moyo mgumu na kufikia hatua ya kuhatarisha maisha ya mwenza wake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona kila wakati Mungu anapotupatia maelekezo, mipango yake kwetu inakuwa ni mizuri. Sura ile ya 29 mstari ule wa 11, Yeremia 29 Mstari ule wa 11. Ni mstari maarufu sana huu. Anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini. Haleluya. Siku zenu za mwisho. Kwenye Biblia ya Kiingereza anaongezea kitu pale, anasema Mungu anao mpango, anao mpango kwa ajili yetu. Kwa hiyo kuna kitu kinaongezeka kwamba mpango wa Mungu na mawazo ya Mungu ni mazuri kwa wanadamu. Haleluya. Kila wakati ni mazuri kwa sababu anawatakia baraka, sio laana. Anataka wabarikiwe. Anawatakia ushindi, sio kushindwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona mipango hiyo na mawazo hiyo ya Mungu, tuliona katika somo lile la nguvu iliyopo katika maelekezo ya Mungu. Tuliona maelekezo ya Mungu yaliyotolewa kwa mwanadamu wa kwanza, yaani Adam na Hawa. Aliweza kupewa maelekezo ya jinsi ya kuishi katika bustani nzuri ya Edeni ambayo Mungu aliifanya kwa ajili yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia tunaona Yesu akimpatia maelekezo Petro baada ya kufanya kazi ya kuchosha usiku kucha pasipo kufanikiwa. Tunaona Yesu anampatia maelekezo Petro, maelekezo ambayo yalimfanya Petro akafanikiwa katika kazi ya mikono yake. Kama vile tunavyosoma kwenye Kumbukumbu la Torati, kuna ahadi ya Mungu kwamba utakapofuata maelekezo ya Mungu utabarikiwa katika kila eneo. Anasema utakapotia mkono utabarikiwa. Kwa hiyo hapo tunaona Petro alitia mkono wake. Hakukaa tu hivi hivi. Alitia mkono wake akaenda kuvua samaki. Akafanya jitihada zote anazozijua, lakini maandiko yanasema hakuweza kupata chochote. Alitoka kapa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini tunaona tu baada ya kupokea maelekezo ya Yesu mambo yalibadilika.
Amen.
Wakati mwingine tunashindwa kubarikiwa kwa sababu tunatumia njia zetu ili kuweza kufanikiwa. Na maandiko yanasema iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia zile ni njia za mauti. Na anasema kwenye Mithali, mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Unaona, baada ya Petro kumkabidhi Yesu, anamwambia tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata chochote. Baada ya kumkabidhi Yesu fadhaa zake na huzuni zake na kushindwa kwake, Yesu anampatia maelekezo. Maelekezo ambayo yanabadilisha uteka wake, yanabadilisha kukosa kwake na kuwa na mafanikio ya kufurika, ya kujaa. Maandiko yanasema samaki waliowapata kina Petro walikuwa wengi kiasi ambacho hata zile nyavu zikaanza kukatika, zikazidiwa. Haleluya. Maandiko yanasema wakawaita washirika wao waje na chombo kingine wasaidiane zile baraka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na unaona tunajifunza kwa Petro. Petro.
Mazingira yalikuwa yaruhusu kikawaida, akili za kibinadamu zilikuwa ziruhusu kikawaida, lakini tunaona Petro kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba kuna nguvu katika maelekezo yanayotolewa na Yesu. Kuna nguvu katika maelekezo yanayotolewa na Mungu. Akamwambia, kwa sababu ya neno lako tu, usingekuwa umesema wewe, nisingerudi kuvua. Lakini kwa sababu ninafahamu neno lako lina nguvu. Kwenye Waebrania 4:12 anasema, maana neno la Mungu li hai, linaishi, lina nguvu, lina uwezo wa kusoma mazingira yoyote yale na kuleta mabadiliko. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini pia tunaona maelekezo ya Mungu yalitolewa wakati ule wa Nuhu. Mungu akamwelekeza Nuhu ili aweze kujenga safina, ili aweze kujiponya na kuwaponya watu wengine na ile gharika. Kwa hiyo maelekezo yote yanayotolewa na Mungu huwa kuna tukio linalofuatia. Baada tu ya Nuhu kujenga safina, kilichofuata ni gharika. Na Mungu anaendelea kutoa maelekezo hata wakati huu. Kuna kitu kinafuata, sio bure. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Vile vile wakati wa Lutu kule Sodoma na Gomora, Mungu alituma malaika na kumpatia Lutu maelekezo kwamba anapaswa kutoka. Yale maelekezo tunaona baada tu ya Lutu kutoka, malaika wa Bwana baada ya kuwatoa huko nyuma kukawashwa moto, kuonyesha kila baada ya maelekezo kutolewa kuna jambo linalofuata. Lakini pia tunaona ushindi wa Yoshua. Yoshua alikuwa anakabiliwa na vita vingi, na ndio maana wakati tu anamrithi Musa, Mungu alimtia moyo akamwambia, uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa, na maelekezo yangu, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali maneno yote yaliyoandikwa yatafakari mchana na ili upate kufanikiwa katika njia unayoiendea. Kwa hiyo tunaona ushindi wa Yoshua kwa asilimia kubwa ulitegemea maelekezo ya Mungu. Na tunaona kuna wakati Yoshua naye alishindwa katika vita, na hii ilimshangaza. Imekuwaje nimeshindwa? Sababu alikuwa ni mtu wa kufuata maelekezo. Lakini alipomuuliza Mungu, why? Kwa nini? Kwa nini tumeshindwa? Tena walishindwa na jeshi dogo tu katika mji wa Ai. Wametoka kupata ushindi kwenye vita kubwa, lakini walipoenda kupigana katika mji wa Ai wakashindwa vibaya. Ndipo Yoshua anamuuliza Mungu, imekuwaje?
Anamwambia, mbona Mungu, mimi nimekuwa nikifuata maelekezo yako, na wewe Mungu umesema kama tukifuata maelekezo yako tutapata ushindi. Na wakati wote ambapo tumefuata maelekezo yako, Mungu umekuwa mwaminifu, umetupatia ushindi. Mungu akamwambia kuna dhambi iko katikati yenu. Kuna mtu ambaye yale maelekezo ndio wapatia, kuna mtu mmoja akufanya vile inavyotakiwa, ndio sababu haya yamewapata. Yoshua akaweza kufuatilia na kumpata yule mtu ambaye alihusika kwa kutofuata maelekezo, na baada ya yule mtu kuangamizwa, kupokea mshahara wake. Sasa maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Baada ya huyo Akani aliyesababisha watu washindwe katika vita, watu 3,000 waliuawa kwa sababu ya kosa la mtu mmoja. Baada ya kuuawa, ushindi ukarejea. Yoshua akaendelea kupata ushindi na watu wengine wakaendelea kufuata maelekezo yanayotolewa na Mungu. Ni kama wakati wa mwanzo wa kanisa, Anania na Safira walipoingiza dhambi ndani ya kanisa, lakini Petro alipofuatilia baada ya kuadhibiwa kwa Anania na Safira, maandiko yanasema kanisa likaingia hofu, kanisa zima likaingiwa hofu. Ile hofu ilikuwa ni hofu ya kuangalia maelekezo ya Mungu, maelekezo ya watumishi wa Mungu wanaposema, watu wakawa na uelewa juu ya maelekezo ya Mungu, juu ya neno la Mungu, juu ya mapatano ya neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini tunaona pia Mungu alimpatia Musa maelekezo ya kuwakomboa wana wa Israeli utumwani Misri. Alimpatia maelekezo mengi, lakini maelekezo makuu mawili ni yale ya kuweka damu katika miimo ya milango na kuondoa chachu majumbani mwao. Kwa hiyo hilo ni Agano la Kale. Nimezungumza kidogo Agano Jipya kuhusiana na Petro. Wokovu pia wakati wa Yesu Kristo kumkomboa mwanadamu katika utumwa wa Shetani. Kwa hiyo tunarudi kwenye Waebrania 1:1. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Waebrania 1:1. Tunaona sasa katika Agano Jipya wakati huu ni wakati wa Yesu. Sawa? Haleluya. Ni wakati wa nani? Wa Yesu. Ni wakati wa Yesu. Waebrania 1:1-2 kama tulivyosoma, Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo la kwanza katika Agano Jipya ambalo ni agano la Yesu, sawa, ambalo ni wakati wa Yesu, sawa. Haleluya. Jambo la kwanza tunaona Mungu anaendelea kusema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu yule ambaye alisema kupitia manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi au kutoa maelekezo, tunaona Mungu yule yule asiyebadilika, niko ambaye niko, anaendelea kusema. Anaendelea kusema kwa sababu yeye ni Mungu aliye hai. Sawa? Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yuko hai ndio sababu anasema kila wakati, anasema.
Amen.
Kila wakati tunasikia sauti yake. Kila wakati tunapokea maelekezo yake. Kwa hiyo Mungu anaendelea kusema. Haijalishi kama kuna watu wanaomsikiliza au hawamsikilizi. Hiyo sasa ni hiari ya watu wenyewe, lakini Mungu anaendelea kusema. Anafanya sehemu yake. Haleluya. Na anasema na watu ili kutoa maelekezo na kufikisha ujumbe. Na hata sasa anaendelea kusema. Haleluya. Ila kuna mabadiliko ya usemaji wake. Sawa? Alivyosema katika Agano la Kale ni tofauti na anavyosema katika kipindi hiki. Kuna mabadiliko. Mungu ni Mungu wa mabadiliko. Kila siku, kila wakati. Haleluya. Sasa kama tulivyosoma, anasema kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kupitia Yesu Kristo. Kwenye Matendo 4:12 anasema wala hakuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo Mungu anaonyesha sasa katika Agano Jipya mpango wake ameuweka kwa Yesu. Sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Taifa la Israeli liliandaa njia, lakini Yesu Kristo anafikisha mpango wa wokovu wa Mungu katika ukamilifu wake. Kwa hiyo katika Agano la Kale tunaona taifa la Israeli liliandaa njia ya mpango wa ukombozi wa mwanadamu, ambao baada tu ya uasi wa Edeni Mungu akatangaza pale pale akasema, nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Uzao wa mwanamke ulikuwa unamwakilisha Yesu. Kwa hiyo mpango wa wokovu wa mwanadamu ulianzia pale pale baada ya anguko la Edeni. Na taifa la Israeli, ndio maana tunaona sasa Baada ya mpango huo kutangazwa, ndio tunaona Mungu anatafuta watu wa kushirikiana nao ili ule mpango uweze kutimiwa. Akampata Ibrahimu, baba wa imani, ambaye aliunga mkono. Kabla ya Mungu kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, kuna mtu alijaribiwa kwanza ili amtoe mwanao. Na Ibrahimu akafanikiwa, akashinda lile jaribu. Isaka mwanawe pekee, ndipo sa Mungu akathibitisha ile ahadi yake ya uzao wa mwanamke kuponda kichwa uzao wa nyoka. Kwa hiyo wakati wa Agano la Kale Mungu alisema na watu kwa njia ya manabii wa Israeli, lakini sasa anasema moja kwa moja kwa njia ya mwanawe. Zaidi ya hayo, ufunuo wake ni wazi zaidi kwa sababu Yesu Kristo ni chapa au mng'ao hasa wa hali yake ya uungu. Vitu vyote viliumbwa na yeye, vinatawaliwa na yeye, na siku moja vitarudi kwake vikiwa mali yake. Ukiendelea katika mstari ule wa 3, anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Tuishie hapo tu mstari A. Licha ya kumdhihirisha Mungu kwa wenye dhambi na shida, Yesu anawaleta wenye dhambi yao kwa Mungu akiwasafisha dhambi zao kwa njia ya kifo chake msalabani. Kutokana na hali ya Yesu aliyo nayo na mambo aliyoyafanya, Mungu alimpa daraja la juu kabisa kuliko vitu vyote na kuliko malaika pia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukianzia ule mstari wa 3b mpaka ule wa 4, anasema hivi: akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu amefanyika bora kupita malaika na wanadamu. Ukisoma pia kwenye Wafilipi 2:8-10 tunasoma hivi: tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo tunazidi kuona upekee wa Yesu Kristo. Tunaona jinsi Yesu Kristo alivyoinuliwa. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ameinuliwa. Yesu amefanyika bora kuliko malaika na wanadamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Najua kwa Wayahudi wao walikuwa wanaamini kwamba malaika ndio daraja la juu kupita hata manabii wengine, na kulikuwa na kutotambua vizuri kuhusiana na Yesu, kwamba Yesu ni wa kipekee, ni tofauti na wale manabii, ni tofauti na Musa. Wao pia walikuwa wanamheshimu Musa, Wayahudi, na walikosea Wayahudi kumlinganisha Yesu Kristo na manabii wengine, na kwa kufanya hivyo walimvunjia heshima yake. Ukisoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka 18. Mathayo 16 13 mpaka 18. Hapo tunakutana na swali ambalo watu wengi wameshindwa kulipatia majibu sahihi, kwamba Yesu ni nani. Mstari wa 13 tunasoma hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa tunaona swali ambalo Yesu aliwauliza wanafunzi wake, na wanafunzi wake walijibu vile ambavyo walikuwa wanaona.